Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Familia ya mwanaume ambaye mwili wake ulionekana ukikokotwa juu ya lami na maafisa wa polisi kuelekea kituo cha polisi cha Juja, hatimaye wamevunja kimya chao na kuelezea uchungu na ghadhabu yao baada ya kutambua kuwa mtu aliyekuwa akikokotwa alikuwa mpendwa wao.
Mwanamume huyo aliyetambuliwa kama Harison Wachira mwenye umri wa miaka 37 aliripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Sabasaba nje ya karakana yake ya pikipiki mjini Juja.
Akiongea katika nyumba yao ya kupanga katika mtaa wa High Point mjini Juja, mchumba wa Wachira Esther Mumbi alikumbuka kwa uchungu mawasiliano yao ya mwisho siku aliyouawa.
Akaniambia huku ni kubaya. Nikamwambia we fanya hivi, funga kazi, usifanye kazi, uende nyumbani, nitakuja nitajua njia yenye nitapitia. Juu sasa na huku hakuna hizi matia gas mingi, we funga hapo, ni riski sana. Akaniambia wacha mimi hata nifunge ndio sasa niweze kuenda nyumbani.
Anasema Wachira alimfahamisha kuwa moshi kutoka vitoa machozi ulikuwa mwingi mno na alikuwa akikusanya virago ili aondoke kuepuka ghasia. Walakini hayo ndiyo yalikuwa mawasiliano yao ya mwisho.
Kwenda hapo nikauliza mzee mwingine ako na hoteli hapo, nikamuuliza na nikuulize, we ni beshte ya Wachira, umemwona hapa? Kaniambia hapana, lakini nasikia ni kama ni yeye amedushiwa jana hapa kwa Matinga. Nikamwambia tebu niambie vizuri, wewe uko serious na vile unasema? Eh, nasikia alidushiwa ya kifua na sijui wapi.
Mjomba wake Kanyi Kinyua alisema kuwa uchunguzi wa mwili wa Wachira ulionyesha alipigwa risasi upande wa kushoto wa koo lake.
Andika amekanyangwa na watu wakifurutana, lakini hakuna kukanyangwa, mwili yake haijakanyangwa. Ile matope iko nayo kwa nguo ni ile alifurutwa chini kama mnyama. Wachira hakwenda kwa mfurutano hiyo ya Sabasaba.
Dada yake Aisha Wangoi, ambaye alimtaja ndugu yake kama mtu mchapakazi, alilaani kitendo cha kinyama kilichoonyeshwa na polisi cha kumkokota ndugu barabarani.
Ndio namjua Wachira, hakuwa kwa maandamano, brother alikuwa kwa kazi yake. Alikuwa kwa kazi yake, anajifanyia kazi yake. Hata hakuwa involved na maandamano. Alikuwa kwa kazi yake, alikuwa anajifanyia kazi yake, alishutua kwa kazi yake. Hata venyewe askari walikuwa wanamvuta kama mnyama, walai bila kama mnyama.
Mwili wa Wachira kwa sasa umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya General Kago Thika ukisubiri upasuaji wa maiti.